Mshikaji fulani hivi kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV back again tena kukupa story fulani hivi ambazo zina trend sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii and stuff. Na kukumbusha tu jambo la msingi sana, kama hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe nao kwa kubonyeza button nyekundu hapo pembeni, alafu pia kuna alama kengele hapo, iguse tu. Na kazi ya hiyo alama ukiigusa hapo utakuwa unapata notification mara tu baada ya story kupanda kupitia YouTube channel yetu. E bana, wapenzi wawili wakigombana, mzee wangu chukua jembe kalime, kama upo kijijini, lakini kama uko mjini kalime hata lami, kwa sababu ukijikuta ndio mshauri mkuu wa mahusiano ya watu, shehe wangu, unaweza ukaangukia pua siku wakipatana. Ilishawahi kutajwa kwamba Rayvanny na baby mama wake wameachana, kwa maana ya Fahyma, na hata kupitia sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii hatukuwahi tena kuona zile picha za pamoja ama videos labda wamepost wamekaa kwa pamoja hivyo wanaenjoy, hatukuwahi kuona, na hilo likazidi kudhihirisha kwamba huenda wawili hawa hamna kitu tena hapa. Na hata caption ambazo alikuwa akiandika Fahyma kwenye posti zake zilikuwa zikipelekea watu wahisi kwamba hawa wawili hakuna tena namna, lakini baadaye ikaja kuonekana kama wawili hao tena wamepatana, na hata kuanza kutajwa kuwa Fahyma ana ujauzito mwingine wa Rayvanny. Kuna kule watu inawezekanaje? Sasa kupitia akaunti yake ya Instagram, Fahyma ameposti video clip akifanya challenge ya ngoma ya Simi ambayo inaitwa Dudu, huku akiwa anakamata kamata tumbo lake hivi, na tumbo lake linaonekana kama ni mtu mwenye ujauzito hivi. So pengine ikawa ina ukweli kwamba Fahyma ana ujauzito kama ilivyokuwa ikitajwa, na kama kweli akiwa ana ujauzito akijifungua, huyo anakuwa ni mtoto wa pili kwa Rayvanny, wa kwanza Jaidan, wa pili ndo huyo ambaye atakwenda kuzaliwa kama ni kweli Fahyma ana ujauzito. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV, mshikaji fulani hivi behind the MSC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo nao pia bonyeza alama kengele hapo pembeni kwa ajili ya kuweka notification on. Enjoy.